Ebana, sijui ni nini ambacho kimewakuta wanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, maana kwa sasa wana trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo Best TV tumeweza kukusogezea orodha ya wanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania ambao waliolewa na baadaye wakaachika. Na baadhi ya wanamuziki hawa ambao nimekusogezea hii leo waliolewa kwa mara nyingine tena. Je, sababu za wanamuziki hawa kuondoka ama kuachika katika ndoa zao? Tumeweza kukuandalia cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Bila kupoteza muda, wacha tuangaze mwanamuziki wa kwanza ambaye aliolewa akaachika na akaolewa tena. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina Angel Benard. Huyu ni mmoja ya mwanamuziki ambaye alifanya vizuri kweli kweli. Alitamba na wimbo wake uitwao Siteketei. Aliolewa na mtayarishaji wa muziki producer aitwaye God Save Sakafu, na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda katika ndoa yao, mambo yalikuwa ni mabaya kweli kweli, kwa sababu Angel Benard alipata mwanamume mwingine kutoka nchini Marekani, kitu ambacho kikapelekea mume wake wa mara ya kwanza God Save Sakafu amuone si lolote si chochote na kuomba taraka kwa mume wake. Hivyo God Save Sakafu hakuwa na cha kufanya, akaamua kuachana naye na kumpa talaka, na akaolewa Angel Benard mnamo mwaka wa 2023 nchini Marekani. Hivyo huyu ni wa kwanza ambaye aliachika akaolewa, na sababu ya kuolewa ni mchepuko wake ambaye alimfanya atoke katika ndoa yake, ndiye aliyemuoa. Tunamwangaza mwanamuziki wa Injili wa pili, huyu anaitwa Bahati Bukuku. Bahati Bukuku ni moja ya mwanamuziki nguli kweli kweli wa muziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Alitamba kwa vibao mbalimbali kama vile Walaka wa Amani na vingine vingi ambavyo vilifanya vizuri. Bahati Bukuku katika interview zake mbalimbali, yeye yuko very proud kwa kusema ya kwamba ni kweli aliolewa na akaachika, kwa maana aliteseka sana katika ndoa yake. Alisema ya kwamba yeye yuko lazi kuondoka katika ndoa yake kuliko kung'ang'ania, kwa sababu mambo aliyokuwa akifanyiwa katika ndoa yake yalikuwa ni mabaya kweli kweli. Na Bahati Bukuku aliwahi kusema ya kwamba mara baada ya kuona mambo yamekuwa ni mazito katika ndoa yake, alimfuata baba mchungaji mmoja ili kumwomba ushauri, na baba mchungaji huyo akamwambia Bahati Bukuku ya kwamba huwezi ukatoka katika ndoa yako, ndoa ni kiapo na Mungu ndio aliyowaunganisha, hivyo Mungu atawatenganisha, maana yake ni mpaka mmoja afariki. Lakini Bahati Bukuku aliporudi katika maisha yake ya ndoa, mambo yalimshinda na akaamua kuachika katika ndoa yake. Hivyo basi, yule baba mchungaji aliyemshauri Bahati Bukuku ya kwamba asitoke katika ndoa yake, ndiye huyo huyo alimpigia simu Bahati Bukuku na kumtaka kimapenzi. Hakika huu ni mkasa ambao Bahati Bukuku yeye mwenyewe hatokuja kusahau. Yule mtu ambaye alimuomba ushauri ndiyo huyo huyo mtu ambaye alimtaka kimapenzi. Hakika haya mambo yanasikitisha kweli kweli. Na Bahati Bukuku anao watoto kadhaa na hakutaka kusema je aliwazaa katika ndoa ama hakuwazaa katika ndoa, lakini tutambue tu ya kwamba tayari Bahati Bukuku anao watoto kadhaa. Bila kupoteza muda, wacha tumwangaze mtu namba 3 ama mwanamuziki wa Injili namba 3. Huyu anaitwa Flora Mbasha. Huyu aliolewa na mwanamuziki mwenzake wa Injili aitwaye Emmanuel Mbasha. Huyu aliweza kufanya tukio kubwa kweli kweli, kwa sababu katika ndoa ya wawili hawa Flora Mbasha na Emmanuel Mbasha walibahatika kupata watoto wawili. Lakini katika madai ya talaka, Flora Mbasha alisema ya kwamba alibahatika kupata mtoto mmoja na Emmanuel Mbasha, wala sio watoto wawili, kwa maana ya kwamba mtoto mmoja katika ndoa yao alikuwa ni wa nje ya ndoa. Hivyo basi mchepuko wa Flora Mbasha ndio uliomzalisha mtoto wa pili. Na mara baada ya Flora Mbasha kuachana na mume wake Emmanuel Mbasha, aliolewa na mchepuko wake ambaye alizalishwa yule mtoto wa pili akiwa katika ndoa yake, kwa maana mchepuko ndio uliomuoa Flora Mbasha. Huyu ni mtu wa tatu, mwanamuziki wa Injili nguli kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye aliachika katika ndoa yake akaolewa na mchepuko wake.
Tena huyu ndiye alienda mbali zaidi kwa sababu alizaa mtoto wa nje ya ndoa ndani ya ndoa yake. Stori ya huyu inafanana kabisa na stori ya Angel Benard. Lakini pia mwanamuziki wa Injili namba 4 anafahamika kwa jina la Martha Mwaipaja. Huyu ni mmoja ya mwanamuziki nguli kweli kweli, mmoja ya mwanamuziki wa Injili mwenye vibao vikali na vizuri vyenye kuvutia. Huyu naye ni mmoja ya mwanamuziki ambaye yuko very proud sana kutokana na mambo ambayo alikutana nayo katika ndoa. Hakika Martha Mwaipaja alisema ya kwamba mambo yaliyokuwa akipitia katika ndoa ni makubwa. Alipitia manyanyaso mbalimbali ikiwemo kuchitiwa, kwa maana mume wake alikuwa akitoka nje ya ndoa. Hivyo Martha Mwaipaja aliwahi kusema kwamba ndoa ile ingemtoa roho kutokana na mambo ambayo alikuwa anapitia. Ni bora tu alivyoachika katika ndoa yake, kwa maana ni bora alivyoachana na mume wake, hata nafsi yake imetulia kuliko kuwepo katika ndoa aliyokuwepo. Hakika huyu ni mwanamuziki mwingine wa Injili kutoka nchini Tanzania ambaye aliachana na mume wake na kwa sasa anaendelea maisha yake kama kawaida, lakini anaye mtoto mmoja kutoka katika ndoa yake. Huyu ni Martha Mwaipaja. Na mwisho kabisa tunafunga orodha yetu na mwamba katika muziki wa Injili Christina Shusho, mmoja ya mwanamuziki bora kabisa wa Injili ambaye anapendwa katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya. Wakenya wengi wanampenda sana Christina Shusho, bila kusahau Wakongo. Wakongo wengi wanampenda Christina Shusho. Christina Shusho sakata lake lina trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya watu kufufua interviews zake mbalimbali za nyuma alizosema kuwa aliachana na mume wake Pastor John Shusho kwa sababu ya assignment, kwamba alipewa wito na Mwenyezi Mungu atoke katika ndoa yake ili amtumikie Mungu. Hicho ndicho ambacho kilimfanya Christina Shusho aachane na mume wake, na alimwambia mume wake ukweli jinsi ambavyo Mungu alimpa ufunuo. Na mwisho wa siku mume wake Pastor John Shusho akakubali kuachana na mke wake. Hiyo ndiyo sababu ambayo inamfanya mpaka leo Christina Shusho ana trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na katika mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikieleza habari zake Christina Shusho. Mtazamaji wa Best TV, hii ni orodha ya wanamuziki wa Injili bora sana kutoka hapa nchini Tanzania. Orodha ya wanamuziki watano wakongwe katika muziki wa gospel nchini Tanzania ambao waliolewa katika ndoa zao wakaachika, wengine waliolewa tena na wengine hawajaolewa. Mwanamuziki kama Flora Mbasha, yeye aliolewa na akaachika, akaolewa tena. Mwanamuziki Angel Benard, yeye aliolewa akaachika, akaolewa tena. Christina Shusho, yeye aliolewa na akaachika tu, bado hajaolewa. Lakini pia Bahati Bukuku, yeye aliolewa akaachika, mpaka hii leo hajaolewa tena. Na Martha Mwaipaja aliolewa akaachika na mpaka hii leo hajaolewa tena. Tukutane tena katika video nyingine ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Bye bye.